Habari.
Wakati maadhimisho ya siku ya wakulima maarufu kama nane nane yakiendelea nchini Tanzania, mkoa wa Rukwa umepokea ugeni mkubwa kutoka nchini Jordan. Huyu ni Bwana Saddam A. Alaya, raia wa Jordan,
Alaya. Thank you.
anayefanya safari ya kipekee ya kutembea kwa miguu katika nchi mbalimbali duniani. Safari yake ina lengo la kutembelea nchi 18 kwa kutembea kwa miguu, akikadiriwa kufikisha jumla ya kilomita 23,000. Hadi sasa Bwana Alaya amekuwa safarini kwa siku 217 tangu alipoanza matembezi hayo nchini Afrika Kusini.
I am the first one in history to walk
Nimetembea kwa miguu kutoka South Africa, nimepita Botswana, Zimbabwe, Zambia na sasa naingia Tanzania. Na Tanzania hapa nitaendelea na safari. Lengo langu ni kufika nchi ya Russia. Nitatembea takribani mita 23,000.
all the way to Russia.
Nchi ambazo tayari amepitia ni Afrika Kusini, Botswana, Zimbabwe, Zambia na sasa Tanzania, ambapo ni nchi ya tano katika safari yake.
Tunaamini utatembea, utajifunza mengi na utaona mengi mazuri ya nchi yetu ambayo utakuwa ni balozi mzuri kwenda kuongelea sehemu nyingine utakayoendelea. Na tunakuhakikishia tutakupa msaada wa aina yoyote utakaohitaji muda wote utakapokuwa ndani ya nchi yetu mpaka utakapokwenda kwenye nchi nyingine. Tutakupa msaada kwa kila namna ndani ya uwezo wetu, tunakuahidi.
Lengo la safari hiyo ni kuhamasisha amani, upendo, ushirikiano na heshima miongoni mwa watu wa mataifa mbalimbali.
And thank you for having me, one of you. It's a huge honor for me to be here and to be actually one of you. And the dressing here means very, very a lot to me. Thank you. Thank you so much.
Katika safari yake, Bwana Alaya hubeba bendera nyeupe inayowakilisha ujumbe wa amani kwa dunia nzima.
So I do this with the white flag for peace.
Katika matembezi yangu ninayoendelea nayo, nina bendera yangu nyeupe inayoashiria amani, na katika safari yangu nitapita katika vijiji mbalimbali, nitapita maeneo ya shule kwa ajili ya kuwapa hamasa wanafunzi na vijana na kuambia juu ya umuhimu wa elimu, na vile vile nitaomba ushirikiano wenu pindi ambapo atakuwa napita, nitakuwa nawasalimia na kuzungumza na nyie katika vijiji mbalimbali mpaka kufika mkoa wa Kigoma.
To be here and to be actually one of you.
Akiwa nchini Tanzania, atapita mkoa wa Rukwa ambapo pia anatarajia kutembelea baadhi ya vivutio vya utalii kabla ya kuendelea na safari yake kuelekea mkoa wa Katavi. Baada ya hapo, Mr. Alaya ataelekea mkoa wa Kigoma na hatimaye kuvuka mpaka wa Tanzania Kwenda nchi jirani, akiendelea na safari yake ya kuelekea Urusi ambako ndiko lengo la mwisho wa matembezi hayo ya kipekee. Je, una maoni gani Mtanzania mwenzangu kupitia kijana huyu Mr. Alaya kutoka Jordan? Mimi ni Daniel Mwasajone kutoka Ushuani Media, nikiambatana pamoja na Alaya katika safari hii.
Umechoka kutapeliwa na mafundi pikipiki? Umechoka kutapeliwa na mafundi guta na mafundi wa majenereta vipi? Pampu za kuvuta maji weshakwibia sana. Acha nikupe location. Fundi ni mmoja tu mjini Sumbawanga, na mzungumzia huyu ni Edo fundi pikipiki almaarufu kama Bonge kutoka kampuni kubwa la Kasunga Company Limited. Anawaletea ofa ya mwisho wa mwaka, ni pamoja na punguzo la bei kwa msimu wa sikukuu. Ukipeleka guta, pikipiki, pampu ya kuvuta maji, jenereta, anakutengenezea kwa bei poa kabisa. Ewe Mtanzania, epukana na mafundi matapeli. Edo fundi pikipiki yupo kwa ajili yako. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763100043. Edo fundi pikipiki kutoka Kasunga Company Limited anasema usalama kwanza.
Nashukuru sana.